Mafia ambako tunaambiwa naibu waziri wa nchi ofisi ya rais tawala za mikoa na serikali za mitaa Bwana Selemani Jafo ameuagiza uongozi wa wilaya ya Mafia kumpatia maelezo ya kina na umpatie jina la mtu aliyesababisha mashine ya X-ray kutofungwa na kufanya kazi hadi sasa katika hospitali ya wilaya hiyo licha ya kufikishwa wilayani humo takriban miezi mitatu iliyopita.
Akizungumza mara ilimfikisha hadi kwenye hospitali ya wilaya hiyo, naibu waziri huyo amesema kutofungwa kifaa hicho ni uzembe ambao hauwezi kufumbua macho, kwani wagonjwa wanaohitaji huduma ya kifaa hicho wanalazimika kusafirishwa hadi hospitali za Dar es Salaam.
Na ndio maana nimetoa maelekezo kwamba nimeomba wenzangu wa Mafia wanipe ile kopi ya barua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuangalia ni nani ambayo amekwamisha hili jambo. Mheshimiwa Rais jukumu lake kubwa kama wananchi wapate huduma, lakini mtu kwa makusudi, kwa madaraka aliyopewa, lakini anasababisha watu wa Mafia X-ray imefika miezi mitatu iko hapa, lakini haijafungwa na hawajapata maelekezo aina yote. Huu ni uzembe.
Pamoja na agizo hilo, naibu waziri Jafo amekiri baadhi ya changamoto zinazoikabili wilaya ya Mafia, ikiwemo uchache wa watumishi wa afya na kutokuwepo kwa kituo cha afya, mambo ambayo amesema wizara yake itafanyia kazi kulingana na bajeti ya serikali. Kuhusu uvuvi haramu unaodaiwa kushamili wilayani humo, naibu waziri huyo amesema TAMISEMI imetaka hatua madhubuti zichukuliwe na viongozi kukomesha tabia hiyo ambayo inasababisha kuua mazalia ya samaki.
Na tumetoa maelekezo kwamba wakurugenzi wote wasimamie maafisa uvuvi wao, kwa sababu katika njia moja au nyingine maafisa uvuvi ndio wameonekana wao ndio wako front line katika swala zima la kushindikiza uvuvi wa haramu na wakipata manufaa katika hilo.
Mafia hatuwezi kuwa na mashine za x-ray mbili, lakini tunaomba maalum kwamba kwa hali ya jinsi Mafia ilivyo, kuwa na x-ray mashine moja itakuwa ni tatizo kama ikiharibika moja.
Kiukweli kwa sasa hivi jambo lililo wazi kabisa ambalo sio siri ni kwamba wagonjwa ambao wanahitaji x-ray kwa sasa ni kwamba tunawarifaa Muhimbili, hospitali ya Muhimbili.
Rajab Chwaya, Channel 10.